Sawa? Ewa. Sasa huu usimamizi huu Allah akamwambia toweni na mali kwa wenzenu. Hiyo mali tutazungumza kwamba tumefaradhishiwa, tumelazimishwa, toweni na huduma. Ndio maana yake huduma zimeambiwa watoe wanaume kuwapa wake zao, waipe familia huduma. Kwa hiyo wakaambiwa simamieni, wamepewa usimamizi. Usimamizi si ukandamizaji kama wengine walivyochukua vibaya hii aya. Mimi ndio msimamizi bwana. Wewe ni msimamizi kwa kuongoza. Ongoza hili, kushauriwa kupo, lakini final say ni ya kwako, si ndio? Kauli ya mwisho ni yako, lakini kushauriana kupo, kufahamiana kupo, sawa sawa. Lakini yule mwenye kufanya ushauri ajue kwamba mimi ni msaidizi. Msaidizi si anayekuja tayari na maamuzi, ambalo leo mara nyingi linakosekana kwenye baadhi ya familia. Kina mama walipodai usawa, kwa bahati mbaya huwa tayari wanakuja na maamuzi. Na mwanamume kwa kuwa hakuumbwa hivyo, akishamuona mwanamke ameshakuja na maamuzi, hata kama analolitaka ni sahihi, mwanamume hakuumbwa hivyo, anamwambia sitaki. Mara nyingine ni hivyo inatokea, unaweza ukaikuta nyumba ina watu wanavutana kweli, kesi zinakuja, unaambiwa, unazisikiliza, unaona anachokidai mwanamke yuko sahihi, na huyu mwanamume alikuwa anatakiwa kweli afanye, lakini namna aliyokuja amekuja kama kichwa ni yeye. Mwanamume hakuumbwa hivyo. Mbona unatoa maamuzi? Wewe ulikuja tusaidiane, unisaidie, nipe ushauri wako niusikilize, nikiuona sawa nikwambie. Wewe umekuja moja kwa moja, nataka ufanye hivi. Wanakosea hapo. Tuko pamoja? Lakini sasa na wewe uliyepewa usimamizi, usimamizi maana yake ni kwamba mioyo hii imeumbwa kumpenda anayetendea wema. Mioyo imeumbwa hivyo. Mioyo imeumbwa kumpenda anayetendea wema. Hata mnyama ukimtendea wema anakupenda. Sasa ndio maana unapotaka kumkamua ng'ombe kwa utulivu na maziwa ayatoe, unaona unamdanganya, unamwekea jiwe lina chumvi kidogo, analamba, anapewa majani, anakula kile anachokipenda, anapewa saa ile, ili nini? Maziwa yatoke. Kama ukienda mbabe mbabe tu, funga kamba nini, vuta, anaona mwanawe unamsukuma tu, unampiga hivi, maziwa hayatoki. Hukumwandalia mazingira ya kuwa akupe maziwa, hakupendi saa ile yule ng'ombe. Sasa anao uwezo wa kubana maziwa usiyapate kwa kiwango kile. Sasa kwa kuwa moyo umeumbwa kumpenda anayeutendea wema, nimepiga mfano wa mnyama, je, binadamu itakuwaje? Si zaidi. Huyu ni mke wako, anatarajia aone wema wako. Wewe ni msimamizi wake. Msimamizi uonyeshe yale mambo ambayo unasimamia kwa mapenzi, sio kwa msukumo. Kama huo msukumo nilioupigia kwa ng'ombe, unasukuma tu, atakuwa hakupendi. Sasa anatekeleza lile ambalo hapana budi, sawa sawa. Lakini kama unamtendea wema, anafanya kwa yale mapenzi tuliyozungumza. Kwa hiyo kipengele hiki tukikumbuke vizuri sana. Mioyo imeumbwa kumpenda anayeitendea wema, ni maumbile, hayapingiki hayo. Majumbani mwetu saa nyingine tunafeli kukosa kipengele hicho kwenye kuisimamia hii aya. Sema mimi ni msimamizi, arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hiyo sawa msimamizi, lakini msimamizi asimamie kwa kuonyesha mapenzi, sio kwa kuonyesha mkandamizo tu. Nimesema hakuna, hakuna. Na ukishajenga kauli za namna hii, watu wamekwisha kusoma huyu kila kitu hakuna, basi mpaka hawaleti tena mashauri yao, kwa sababu ni hakuna. Kauli yako yako, wewe ndio msemaji, ndio muamuzi, ndio kila kitu. Lakini kama jambo linakuja na watu wakawa wanaweza kusema, wataeleza, ukawasikiliza mpaka ikafika mwisho, na inapofika mwisho ukaona hakifai, ukaeleza njia zilizokufanya useme hakufai.
Kuna 1, 2, 3, si salama. Ukiona mpaka hapo hawakuelewi, hapo sasa ndio unatumia msimamo wa juu kwamba wewe ni msimamizi, lazima iwe hivi. Tuko pamoja? Wale wanaoona mwanamke kwamba wanasema eti mwanamke wanasema kuna hadithi mwanamke mshauri alafu mpinge. Si kweli, si sahihi hiyo hadithi. Mshauri alafu mpinge, Mtume hakufanya hivyo. Mtume kuna jambo lilimtatiza sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama hiyo kauli ni kweli, Mtume alitatizika kipindi kile cha Hudaibia kwenye mkataba ule, ikawa maswahaba wametakiwa safari ivunjike pale baada ya mkataba, na mwenye mnyama wake achinje na mwenye kunyoa anyoe. Kesi imekwisha, safari ya kuingia Maka haipo tena. Mtume akawaambia maswahaba, nyoeni. Maswahaba hamu yao ya kufika Maka ilikuwa bado iko kichwani, ikawa tunanyoa hivi hapa. Wakawa bado wanatazamana tazamana, hawawezi kumwambia Mtume hatunyoi, lakini hawafanyi, wamezubaa tu. Mtume akaingia kwenye hema la Ummu Salama radhiallahu anha, akamwambia Ummu Salama, maswahaba wangu leo wanaangamia nini? Akamwambia, kwa nini? Nawaamrisha wanyoe, hawanyoi. Hapo manake kutoa kauli hiyo, si anataka ushauri? Nimewaamrisha kunyoa, hawanyoi. Ummu Salama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo limekuwa kubwa kwao ya Rasulullah, usiwachukulie kama lugha ya kisasa, potezea. Sasa nikipotezea nifanyeje? Muite mmoja akunyoe wewe. Kama ilikuwa unataka ushauri alafu upinge, Mtume si angempinga? Alipoambiwa muite mmoja akunyoe wewe, alitoka nje akamwambia njoo, njoo uninyoe. Mtume amekaa, yule bwana alipoanza kumnyoa, wote kila mmoja anamshika mwenzie hata bila ya kumshauri, wananyoana. Mtume asije akamalizwa kunyolewa kabla wao hawajamaliza kunyolewa. Limefaulu halijafaulu? Kwa hiyo mwanamke anashauriwa, ashauriwi? Anashauriwa. Ushauri upo, familia hii ifahamiane, watu waelezane vitu kwa kupendana, wanashauriana. Sawa sawa, eh? Kushauriana kupo. Mwanamume ameambiwa ni msimamizi, atambue kwamba ni msimamizi, na msimamizi anasimamia namna gani. Tambua pointi hiyo niliyoisema, mioyo imeumbwa kumpenda anayeitendea wema. Tuko pamoja? Kuna aya nyingine ya Suratul Baqara, aya 228, Allah alisema hivi, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanastahili wanawake kupata kutoka kwenu kama vile ambavyo walipewa majukumu ya kutekeleza. Kama walivyopewa majukumu ya kutekeleza yakawa wajibu kwao watekeleze, basi wanastahili kupata maaruf, mambo mazuri kutoka kwenu kama mfano ule. Wameambiwa mwanamke anatakiwa atii kwa hali ya juu sana kwa mumewe, asipinge. Basi kama alivyopewa amri hii na akawajibika kuitekeleza, anastahili kutoka kwako mambo mazuri yanayomwezesha kufanya hivi. Kama amri hizi ni kubwa namna hii kutekeleza, halafu kwako hapati zuri, inakuwaje huo moyo? Unaonaje bwana? Ameamrishwa kutekeleza mambo magumu na Mungu na yuko tayari kutekeleza, lakini hapati zuri hata moja kwako. Atakuwa mwepesi kutekeleza? Lazima awe mgumu kutekeleza. Mwanamume suruali huyu ataitwa mwanamume suruali, yani hakuna zuri kwake. Yes, basi mwanamume tu, mwanamume gani? Ni hivyo, maumbile yako hivyo. Lakini Mungu akamalizia aya hii kwa kusema walirrijali alaihinna darajatun, pamoja na kwamba muwafanyie kwa sababu wamebebeshwa majukumu, lakini ijulikane wanaume wanayo daraja ya ziada kwao. Ndio ile kwamba wanaposema nataka iwe hivi, inakuwa lazima ifanywe sahihi. Muda ambao hakuna kumwasi Mungu afanye tu, hata kama ushauri wake alikuwa anaona lakini angefanya hivi ingekuwa nzuri zaidi. Mwanamume amemwambia hivi ndio sawa sawa, Wanaume wamepewa daraja ya ziada hapo kwa sababu kuna mambo waliokuwa wamepewa ya kimaumbile ya ziada, kuna na majukumu pia waliopewa ya ziada. Mwanamume ana daraja ya ziada, na kwenye daraja hiyo Allah akasema wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye kushinda jambo lake, akitaka liwe linakuwa, ana hekima alipoamrisha hivyo. Kwa hiyo tumepewa daraja ya ziada ya usimamizi, na ni kutokana na kwamba tumefadhilishwa kuliko wenzetu, na kutokana na kwamba tumeamrishwa tutoe matumizi, na kuna kitu kingine kilichokuwa kimetakiwa na Allah tutakizungumza vile vile, kile cha mahari. Sasa mahari mmoja anatoa, mwingine hatoi. Halafu matumizi, huyu anatakiwa atoe, mwingine hatakiwi kutoa, mwingine hakulazimika kutoa. Pameeleweka vizuri hapo? Hakulazimika kutoa, mwanamume amelazimika kutoa. Yaani kipengele hicho kikae kichwani. Kuna wanaume wengi maskini kwa kipengele hicho wanaona mke wake akiwa na hela basi nesi anawajibika kutoa bwana. Pesa anazo, kwa nini tusigawane majukumu bwana? Ada lipa wewe, mimi nitalipa kodi ya nyumba, nitafanya. Sio hivyo. Akipenda kusaidia kwa yale mapenzi yale mnayoyajenga, sawa. Lakini kama hajataka kusaidia, wajibu bado ni wako wewe, hata kama yeye pesa anazo. Ndio ile fadhila tuliyozidishwa sisi. Tumepewa kawamuna, wasimamizi, kwamba haya majukumu ni ya kwetu. Kikae kichwani hicho vizuri, ambacho kinakufa taratibu sasa hivi. Na wanaosababisha kukiua mara nyingi ni wanawake wenyewe. Lakini sasa mmoja akiharibu na wewe uharibu. Ukisema kama yeye amemwaga ugali basi na mimi namwaga maharage, au amemwaga maharage na mimi namwaga ugali. Hapana, kwani ugali mtupu hauliki? Eh? Sio kukiharibiwa basi wote tuharibu. Waliosababisha kweli ni wao walipodai usawa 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 usawa, mpaka wanaume naona kama ni usawa basi yeye ana pesa na mimi nina pesa, tutumie pamoja. Lakini si kweli. Kama yeye ameharibu hapo kudai usawa, wewe usiharibu. Wewe unajua kwamba wajibu wa kusimamia na kutoa huduma ni wako, ni wa mwanamume. Lijue hilo kichwani mwako, ndiyo ibada. Tuko pamoja? Sasa katika yale ambayo tumefadhilishwa vitu ambavyo ni wajibu wetu kuvifanya wanaume. Wajibu wetu, najitaja na mimi haraka haraka ili ikae kichwani, msije mkaona nawasemea nyinyi. Ni wajibu wetu wanaume vitu fulani kuvifanya. Kuna wajibu wa kimali kwanza. Wajibu wa kimali umeanzia mahari. Mahari ni lazima itolewe, wala hakuna nafasi ya kwamba labda familia au mwanamke aseme mimi nataka wewe unioe hata bila ya mahari. Hakuna nafasi hiyo, hamna nafasi hiyo. Au familia iseme tunakuozesha binti yetu bila mahari. Hakuna. Lazima mahari apewe. Sawa sawa, ni ya kwake. Mahari hii Allah ndiye aliipanga na ni lazima iwepo. Sasa kuna kitu kinachoshangaza kwamba mahari hii ni lazima itolewe, lakini kuna watu wanaweza wakakaa kwenye ndoa miaka 30 bado mtu anadaiwa mahari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati An-Nisa aya 4, wa atun nisaa saduqatihinna, muwape wanawake mahari zao. Sawa sawa, muwape mahari walizopanga Allah. Nihla ni zawadi aliyowapa Allah. Hebu kumbuka hilo neno hilo. Allah amewapa zawadi ya mahari, wewe uitoe. Kumbuka hicho kitu, mtu kwenye ndoa ni Allah amewapa zawadi. Maana kuna watu wanajadili wanasema kama ni maisha tunaendesha pamoja, kila kitu pamoja, hata kustarehe tunastarehe pamoja, starehe ninayoipata mimi na yeye anaipata. Sasa kwa nini mimi nitoe hela ya asitoe? Watu wanasema maneno hayo, maneno hayana kichwa wala miguu. Allah ndiye aliyetoa zawadi hiyo kuwapa kina mama, akatuambia wanaume muwape wanawake mahari zao, mahari yao wapewe. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Allah.
Sasa ukikumbuka kwamba Mungu ndiyo amesema wapewe, halafu unakaa miaka 30 bado unadaiwa mahari, eti kwa sababu ulipoozeshwa, kwa kuwa ndoa inasihi hata kwa mkopo, umekopeshwa, umetoa kidogo, ulichotoa hata robo haifiki, ndoa ikasihi, lakini unadaiwa robo tatu, unadaiwa we robo tatu, miaka 30 inakaa, humuogopi Mungu? Au mtu mwingine anakaa mpaka mahari wanakuja kuuliza wajukuu. Wajukuu wanauliza, wamuuliza Sheikh Kombo, babu yangu alimuoa bibi, alikuwa hajamaliza mahari. Hebu tuambie sasa, siku hizo hii mahari amlipe shilingi ngapi? Unauliza mahari yenyewe ilikuwa shilingi ngapi alipomuoa? Alikuwa amemuoa kwa shilingi 10,000. Pengine huyo bibi hata sio 10, kama 5,000 kwa mfano. Kamuoa kwa 5,000, yeye akalipa 1,500. Imebaki ile hajalipa mpaka leo. Inabidi nimuulize, wewe bwana, manake wewe mjukuu tayari ni mtu mzima. Wewe mtu mzima tayari una na watoto, wewe mjukuu ndio unauliza. Maana kuna na vitukuu sijui na vilembo. Ulikuwa unauliza 1,500 ambayo babu haja, 3,500 babu hajalipa, si ndio? Ehe. Utamlipa hivi leo wewe umlipie, umpe bibi yako 3,500 aifanye nini? Maana yake ni kwamba inabidi tuulize, bibi siku hizo 5,000 alikuwa anaweza kununua nini? Sije ukashangaa alikuwa anaweza kununua nyumba. Isiwe nyumba, anaweza kununua ng'ombe tu. Ng'ombe mkubwa anaweza kununua kwa mfano. Huyo ng'ombe mkubwa leo shilingi ngapi? Unasikia kazi? Mkubwa anafika milioni. Manake wewe mjukuu utoe milioni umpe bibi. Ndio iliyokuwa haki yake. Kama alikuwa ametoa 1,500 basi utafute ng'ombe wa 750,000 labda. Mpe 750,000 bibi yako, sio mpe 3,500. Mambo namna hiyo yanakuwepo. Hivi kweli tunamuogopa Mungu mtu udaiwe mahari mpaka ufike miaka 30, 40, 50? Hapa nataka nimkazie hapa wale ambao wameoa hamjalipa mahari, mkifika nyumbani kalipeni mahari haraka sana. Mimi sikuwahi kuoa nikadaiwa mahari bwana, hata siku moja. Sitaki kabisa kusikia habari hiyo. Hata mara moja sikudaiwa. Ambao mnadaiwa kalipeni. Kalipeni mahari. Zawadi aliyoitoa Mungu unakaa nayo tu, unakaa nayo. Mpe afungue zawadi yake bwana. Hilo moja, haki za kimali. Na katika haki za kimali nyingine, Allah aliposema katika haya mahari alisema fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria, kama wakiwa wameridhika wenyewe wakatoa kitu katika mahari wakakupeni kwa kuridhika nafsi zao, kuleni, burudani halali kabisa, safi, kitu cha kufurahia. Lakini kukitoa kitu kwa ridhaa ni baada ya kuwa unakimiliki, ndivyo sivyo? Wewe hujampa siku zote, alafu unamwambia sasa unisamehe bwana, unadai msamaha nguvu nguvu, anaona miaka 30 yenyewe sijaipata. Hata ukimwambia sikusamehe anipi huyu, anakuambia nimekusamehe. Unadai ni msamaha kweli huo? Huo siwo. Mpe mahari yake mkononi, halafu akitaka kukupa akupe. Sio kudai kwa mtindo nimesamehewa. Hukusamehewa kwa sababu ulikuwa hujatoa. Amekata tamaa, humpi. Hiki ni kipengele nacho nilipenda kieleweke. Wako wengi wanaodai kusamehewa, lakini wanawake wamekata tamaa kwamba hawalipwi, mpaka wanasema naye ni mume wangu sasa, baba watoto wangu, nifanyeje? Nifanyeje? Nifanyeje ndio msamaha? Huo sio msamaha. Mpe mahari yake, tena mpe mahari inayofanana kama miaka imepita mingi. Fikiria vizuri, ile pesa uliokuwa umpe kwa miaka hiyo ingenunua nini? Kwa leo itanunua kwa kiasi gani? Umpe kiasi hicho. Hiyo nalo liwekwe kichwani, tulielewe vizuri kuhusiana na mahari. Kuna kipengele kingine, ni kipengele katika mali, kipengele cha matumizi. Ni wajibu wetu sisi wanaume matumizi. Chakula ni wajibu wetu, mavazi, vinywaji vyote, tiba, Mnaingia na vipodozi hapo, sio wanajipamba pia, pia vinaingia vipodozi hapo, kunaingia nauli za usafiri panapokuwa na shida ya kusafiri. Sawa sawa, ndivyo anacheka bwana. Panaingia nauli za usafiri, ndio matumizi ya nafaka, matumizi. Panaingia kama Mungu alikuwa anakuwezesha kununua gari, pia umnunulie kama kuna shida ya usafiri, anaweza kuendesha na mali unayo, sawa sawa. Ijapokuwa wengi wao wanawake siku hizi wakishakununuliwa magari na wakatiliwa mikononi, basi wanabadilika kweli kweli, sijui nini, mitandao inawabadili, hata sielewi, vichwa vinaharibika, vimevurugwa. Lakini ilikuwa ni haki zote wanastahili kupata, ndio matumizi. Na matumizi watu kila zama zina matumizi yake, si ndio hivyo? Cha msingi ni kuwa unaweza hivyo viwango unaviweza. Nyumba apate maskani, pahali pa kukaa kwa kiasi cha uwezo wako, apate pa kukaa. Uwezo wako ulikuwa ni mdogo wa kukodi chumba au vyumba, sawa, ndio kiwango chako. Kiwango chako Mungu amekunjua riziki yako ukaweza kujenga nyumba, sawa, apate nyumba ya utulivu yenye nafasi inomstiri na inomfanya aweze kupokea wageni wake na ndugu zake. Sawa sawa, wageni wenu kwa ujumla, sio wageni wake, wageni wenu, manake wageni wakija huwa ndio wageni wake hao, hata wakwako ni wakwake. Sawa sawa, apate nyumba ya utulivu kwa kiasi cha uwezo wa kumiliki kwako, uwezo wako. Kwa nini? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi ila kiwango cha uwezo wake. Hii kuonyesha kwamba hivi vitu ni wajibu wetu, hata inapofikia talaka. Kuna vitu vinaonyesha kwamba ala, kumbe kulikuwa kuna mambo ni wajibu wangu bado. Watu wengine anapofika talaka kuna vitu wanajivua. Amempa talaka mke, amemwachia na mtoto au watoto, amemwacha nao tu. Ah, wewe vipi? Mbona umemwacha na watoto upeleke huduma ufanye chochote? Ulikuwa wale uondoke nao, haiwezekani yeye ikawa ndio nafuu awe nao yeye. Peleka huduma mpaka kipindi cha talaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza kwa Suratul Baqara aya 233, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radhaa. Wanawake waliokuwa wamepata watoto ni katika haki zao wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili. Kwa yule ambaye anataka kutimiza unyonyaji uliokamilika, miaka ni miwili. Allah amesema hivi, unyonyaji timamu ni miaka miwili. Pakaja agizo, wa alal mauludi lahu, na yule ambaye mtoto amezaliwa wa kwake. Mama si amezaa mtoto ni wake si wake, lakini akamba mtoto yule ambaye amezaliwa wa kwake, amezaliwa mtoto ni wa kwake yeye, amenasibishwa na wewe, amenasibishwa na mimi, amenasibishwa na sisi wanaume. Mtoto wa kwetu amezaliwa, na kuonyesha kwamba mtoto wa kwetu nasaba ikaja kwa kwetu. Mwa fulani unatajwa wewe, hatajwi mama. Sawa sawa, eh? Kombo Ali Fundi. Hii fundi ni upande wa babangu, sio wa mama. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kila mmoja kwa babake, kwa maanake mtoto amezaliwa wa kwetu sisi wanaume. Sasa ni wajibu kwa wale ambao wamezaliwa mtoto wao, kiswatuhunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wawape riziki yao, manake huduma zao zipatikane kutoka kwao na kuwavisha. Mke umekwisha mpa talaka, bado analea watoto wako, manake umpelekee chakula cha kuweza kumfanya ahudumike yeye na watoto mpaka mavazi. Uwezo kama ulikuwa upo kamili, sio akae kwenye nyumba ya kwao, nyumba iwe ya kwako uliowapa wanaishi. Kama ulikuwa uwezo huo upo kamili, ndio maana ya kuhudumia. Mimi nimeshindwa kukaa naye, lakini uwezo wa kuweka nyumba ile pale, akae na watoto wake, akae na unapeleka huduma zote za watoto wako. Akiwa amepata mume kwa kesi nyingine, sasa yuko na mumewe, hii ni maamuzi yake yeye na mumewe, na wewe utaona watoto wako bado wabakie kule ni salama, au uchukue wewe utakavyoona. Lakini ilikuwa huduma ni za nani? Za baba. Tuko pamoja? Na bado hata akiwa amebaki nao kule, huduma za watoto wako bado ziko pale pale. Cha msingi ni makubaliano tu kati yako na yeye na huyo bwana ambaye amekaa kwake yeye, hawatokosana. Huduma za wanao zinabaki ziko pale pale. Halafu kwenye huku kutoa huduma, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolizungumza hizi huduma za kimali kwenye hadithi ambayo imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Mtume anasema wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, na kwa hakika wewe ujijue hutotoa matumizi yoyote. Manake pindi ukitoa matumizi yoyote, tabtaghi biha wajha Allah, unafanya kwa lengo la kumridhisha Allah, hutofanya hivyo illa ujirta biha, ila ujue unalipwa kwa hicho unachokifanya. Subhanallah, ni ibada hiyo. Sasa watu wanajifanya kukwepa ni ujanja. Ah, atajua mwenyewe bwana. Wewe umo ndani ya ibada, uliumbwa kwa ajili ya ibada. Wakati wa ndoa ni ibada, na hata kama mmeachana bado ulikuwa unatakiwa kufanya ibada. Ndani ya ndoa yenyewe ukifanya hivyo unalipwa wajibu wako, alafu Mungu anakulipa. Mpaka ndoa imekwisha unafanya ni wajibu wako, Allah anakulipa. Kipindi cha ndoa Mtume angalia anazungumza, anasema hata ma taj'alu fi fiyi imra'atik, hata kile ambacho unakiweka kwenye kinywa cha mkeo, ujirta biha, unalipwa. Halafu imekaa romantic kweli. Mtume alikuwa anaweza kusema vile vile kile ulichomnunulia tu mkeo, si ndio? Akala, lakini unachokiweka kwenye kinywa cha mkeo kuna ishara fulani hakuna? Yaani pale kitendo unachofanya ukawa unamlisha pia unalipwa kwa kitendo hicho. Subhanallah. Unalipwa kwa kumlisha. Unasema baby, umechukua mshikaki na baby, yeah. Hebu vuta kile, mtilia kapa na ngata. Unalipwa hicho. Hilo kitendo hilo. Romantic sio romantic? Kabisa. Sasa kwa nini tuwe wababe? Haya ndio yanayoifanya nyumba ikawa nyumba kweli. Vitu hivi vinakosekana, watu wanaweza wakavifanya huko mitaani wakaharibikiwa. Vikikosekana majumbani, manake wanawake kama sio mahodari hawakuvifanya wao, wananyang'anywa waume, na wanaume nao saa nyingine wanakuwa wababe mpaka wanakosa kufanyiwa, alafu wanakimbia wanakwenda kufanyiwa sehemu nyingine. Sitarajii kuwa nyinyi katika hao, na ninataraji kila atakayesikia au ataona kwenye hii mitandao, Mungu amjalie abadilike, asifanye tena hivyo. Majumba yetu yanakuwa mazuri pindi tukifanya yale yanayotakiwa, yanaharibika tunapoacha. Tukimtii Allah yanakuwa mazuri. Halafu hawa wanawake bado ni wazuri vile vile, yule mkeo bado ni mzuri vile vile tu, ni matendo yako ndio yanomfanya akaonekana mbaya. Yule sahaba mmoja alikwenda kumtembelea ndugu yake, akamkuta ndugu yake yuko rafu kweli, ndugu yake ambaye Mungu Mtume amewaunganisha udugu. Akamwambia, una nini ndugu yangu, shemeji yangu, vipi mbona uko hivyo? Akamwambia, huyo ndugu huyo kazi yake ni kufunga kila siku na kuamka usiku akaswali usiku kucha, mimi najipamba nini? Manake bibi haonekani mzuri, shemeji hana uzuri wowote. Bwana mchana amefunga, usiku kucha yeye anaswali, poda ya nini sasa? Au sijaeleweka? Sijaeleweka? Umeeleweka? Shemeji yetu atapaka poda ya nini? Lipstick ya nini? Bwana kafunga mchana. Ikifika usiku hata akitaka kupaka, bwana yuko kwenye mswala bwana. Hii lipstick ya nini sasa? Hamna kazi, hamna shida ya makeup. Yule bwana akaamua alale pale ili amtengeneze shemeji yake. Alipolala kwanza siku ile ameandaliwa chakula mchana, ni mgeni, ameandaliwa chakula, wakati wa kula anamwambia kula kula mgeni wangu, anamwandalia vizuri. Wewe mimi nimefunga. Ah, wewe vipi wewe? Mimi ndugu yako nimekuja kutembelea alafu unaniandalia chakula wewe umefunga. Nani alikwambia kuna ibada za namna hiyo? Wewe hujui kama ukila na mimi ni ibada kushinda hiyo kufunga kwako? Ah, anastuka. Ah, vipi? Kula. Akamvunja saumu yake siku ile. Wakala pamoja. Umefika usiku, yule bwana hakulala na mkewe kwa sababu nyumba si kubwa kiasi hicho, amekuja kulala na mgeni wake pale walipo, lakini kiasi cha kujinyoosha tu bwana amekwenda tawadha, anarudi ataka kuswali. Ile anataka kuinuka, tunamwambia vipi? Unakwenda wapi? Anataka nipate rakaa kidogo. Lala.
Kuswali nizungumze na Allah, ananiambia nilale. Akalala. Akamvizia kama amelala, akataka kuinuka. Nini? Unakwenda wapi? Nataka kwenda kuswali. Lala. Vipi? Wewe umeumbwa saa zote uswali, hakuna kulala kwani.